Sawa. Asante. Napenda niwasalimie happy Sabbath. Asante sana. Nashukuru kwa sababu ya hii sabato ya kwanza katika mwaka wa 2025. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutusaidia tulimaliza mwaka wa 2024 vizuri na akatuingiza katika mwaka wa 2025, na nimefikiria ni kitu gani naweza share katika hii mwaka wa 2025 ama sabato ya kwanza. Katika mwanzo wote, na hii ni principle, every beginning Mungu anataka kupea watu kile kinaitwa anointing. Mwaka ukianza, Mungu anataka kufanya nini? Kupea watu anointing. So nikaona nipee watu ujumbe ambao unasema reception of the Spirit of God to start with. Yes, ama njia kupokea upako wa Roho Mtakatifu kama njia kitu ya kuanzia. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anataka watu waweze kuwa nacho wakianza jambo lolote, na wasio tu wakianza na wakiendelea na wakimalizia, ni kupokea hiyo ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nikaona wacha niweze hii sabato ya kwanza tuangalie vile Mungu anataka kuwapaka watu Roho Mtakatifu ili waweze kuwa na mwanzo mwema, wapate mwanzo ambao wataweza kukabiliana nguvu, hekima, watakuwa na tumaini, watakuwa na ujasiri wa kukabiliana na changamoto ambazo wanaweza kutana nazo njiani. Kumbuke Mungu hatuambii kile kitakuja kutokea baadaye. Sana sana Mungu kila anatuambia tuwe pamoja na yeye, sababu yeye anajua our future. We do not know our future. Hakuna mtu anajua mwaka 2025 utakuwaje. Hata wale manabii ambao wanajaribu kuambia watu ni kujaribu kupea watu matumaini, lakini hakuna mtu anajua kile kitakuja 2025. Lakini sisi kuna kitu tunajua kidogo ya kwamba ishara za siku za mwisho ndizo zinakuja zikifanya nini? Zikiharakisha kutimizwa. Kwa hivyo kile tunahitajika kuwa nacho sana sana ni the anointing, anointing by the Holy Spirit. So mwanzo wote unapoanza jambo lolote, tutakuja kuona kile Mungu anataka kukusaidia nacho ni Roho wake, ili uweze kufanya nini. Unapoanza kazi yoyote, unapoanza anything, Mungu anataka kwanza utafute kuwa na that anointing, na ukiwa na anointing of the Holy Spirit, basi hiyo itakusaidia kuendelea vizuri na kumalizia vizuri vizuri. Hata katika safari ya Mkristo, Mkristo anaanzaje? Wagalatia chapter 3 verse 3.
Wagalatia
3:3.
Inasema, je, mmekuwa wajinga namna hii?
Nimekuwa hakika namna hii
Baada ya kuanza katika Roho,
baada ya kuanza katika Roho,
mnataka kukamilisha sasa katika mwili?
Basi si mnasikia tunahitaji kuanza katika Roho? So in the beginning uanze katika Roho na uendelee katika Roho, umalizie katika Roho kule mbinguni. Na taangalia sana sana Yesu. Ukisoma kitabu cha Methali chapter 8 verse 23 inasemaje? Dasa. Methali chapter 8 verse 23.
Inasema, nalitukuka tokea milele,
Nalitukuka tokea milele, tangu awali,
tangu awali, kabla haijawapo dunia.
Ehe, 23 ndio hiyo nataka. 23.
Hiyo ni 23.
Yeah, Kiingereza kinasemaje? Soma English.
I was set up from everlasting,
Nataka tutafute tafsiri ya hiyo I was set up from the
everlasting.
Set up from everlasting ya meaning ya hiyo jina set up, nimejaribu kuangalia katika hii Strong Concordance Dictionary ikasema ni hivi, Kiibrania ni hizi herufi ni 5258 ambazo zinamaanisha nasak, ambayo hii inatafsiriwa to pour out or to anoint. Tunasema kwamba Proverbs chapter 8 verse 23 inapolenga Kristo inamaanisha kwamba he was anointed from everlasting, from everlasting, from the beginning, ndio anasema hapo. Kwa hivyo tunaona katika mambo yote kitu ambacho Mungu anatafuta kufanyia watu ni kuwa anoint. Wakati Kristo alikuja duniani, hebu soma hii katika Hebrews chapter 1 verse 8
Nasema Waebrania 1:8,
to 12.
lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
ya yes, fimbo ya ufalme wako. Aha.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ya.
Kwa hiyo Mungu,
Kwa hiyo na hili nataka ushike. Kwa hiyo Mungu
Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
wako amekutia mafuta. Kiingereza inaita the oil of
The oil of gladness.
the oil of gladness. So hapa ni God the Father akaweza kupaka mwana wake Yesu mafuta ya furaha. Kwa nini ni vizuri sana kabla kuanza anything else uwe umepakwa mafuta haya ya furaha? Ni kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa umekuwa anointed by the Holy Spirit, utakuwa na kitu tunaita strength. That joy. Ukisoma Nehemia chapter 8 verse 10 anasema kwamba the joy of the Lord shall be your strength. So that joy ndio itakuwa your strength. So Mungu anataka kutupia the spirit of power, the spirit of might. Ukisoma kitabu cha 2 Timothy 1:7 anasema kwamba hajatupea the spirit of fear, Mungu hajatupea the spirit of fear. 2 Timothy 1:7, God has not given us the spirit of fear, but ametupea the spirit of
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
ya anatupea the spirit of courage, the spirit of power, the spirit of love and of a sober
Sound mind.
Ya kabla Joshua kuwavukisha Waisraeli, Mungu alimwambiaje? Alimwambia awe na moyo wa nini? Joshua chapter 1 verse 10 akamwambia be
1:7 inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, and very courageous,
strong. Be strong and courageous, na very courageous.
that thou mayest observe.
Sawa, unasikia? So kabla ya mambo yote, kitu ambacho Mungu anatafuta kupea watu wake ni hiyo roho wake ambaye ni roho wa kuwasaidia wawe na ushujaa, wawe na strength, wawe na power, wawe na wisdom. Ukisoma kitabu cha Isaiah chapter 11 verse 2 utasikia akitaja hizo zote, the spirit of power and might, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of knowledge and of the fear of the Lord, the spirit of counseling. Hata katika counseling, hata vijana ambao wanatafuta kuoa na kuolewa, Kuanza familia zao, lazima wawe na spirit of counseling. Vijana na hata katika familia zetu, Mungu asaidie sana tuwe na that spirit of counseling together. Kama tutakuwa na hiyo roho ya counseling together, itakuwa gumu sana kukaanisha pamoja. Ndio katika vijana kuna ile inaitwa premarital counseling na inawezekana wengi ambao wameanza familia hawajawahi kuwa na hiyo premarital counseling, na ndio wanaweza kuwa na changamoto nyingi sana wakiingia katika familia. So lazima tuwe na that spirit ya counseling together before we kuanza kwa katika marriage. Inaitwa the spirit of counsel, the spirit of the fear of the Lord, na hiyo yote yeah. Mahubiri ya Yesu kabisa ambayo alianza nayo pale Nazareth katika siku ya Sabato, Luka chapter 4 verse 16 alisemaje? Siku ya Sabato pale Nazareth. Na wale ambao wanapiga Sabato waelewa kwamba Yesu alikuwa anatunza Sabato. Kuna watu wanasema tunampenda Yesu, lakini wakiambiwa na Sabato yake hawaitaki. Hebu sikia mahubiri ya Yesu ya kwanza kabisa pale siku ya Sabato pale Nazareth.
Nasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ya akaenda Nazareti. Aha. Aha. Aha, akasemaje verse 18?
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aha.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
Aha, endelea.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Unasikia mahubiri ya Yesu kabisa katika siku ya Sabato ilikuwa ni kutangaza vile Roho wa Bwana amfanye nini? Amemtia mafuta, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwa, alafu kuweza kuwatangazia, kuwahubiria maskini habari njema na kuweza kuweka huru ambao walikuwa wamesetwa. Hiyo jina kusetwa ni kumaanisha kwamba walikuwa bruised ama walikuwa wounded, wamejeruhiwa. Kwa hivyo kitu ambacho kitatupea freedom ni kitu gani kitaweka watu wawe na freedom? Ni ujumbe wa kuweka watu huru ukiwa umeletwa in the power of the Holy Spirit. Yeah. Na hii ni ya maana sana. Sisi tumepewa kazi ya kufanya kama ile kazi Yesu alipewa, alifanya akiwa duniani. Na Yesu alipopakwa na Roho Mtakatifu mafuta, alifanya kazi gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. Na ni vizuri tuelewe hii ndio kazi tumeitiwa kufanya. Matendo ya Mitume 10:38.
Nasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Roho Mtakatifu,
Aha. Ya. Mafuta ya Roho Mtakatifu.
kwa Roho Mtakatifu
Ya kwa, so sio ya, ni kwa. Kwa hivyo Mungu alimtia Yesu mafuta kwa Roho Mtakatifu. Aha.
Na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ya. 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 Kwa hivyo Kristo alifanya kazi ya kuweka watu huru, kuwaponya wagonjwa, kazi ya medical missioner. So wale ambao wanatafuta kufanya medical missionary, na ni lazima tufanye kazi ya medical missionary, lakini lazima tuanze na kufanya nini? Kupakwa mafuta. Na hii kazi msidhani ni rahisi vile, kwa nguvu zetu huenda tusiweze kuifanya, lakini tukipakwa na Roho Mtakatifu mafuta itawezekana. Kazi ya kuweka watu waliotekwa uhuru sio rahisi. Kitabu cha Isaya 58 verse 6 inafananishwa na true fasting. True fasting, Isaiah chapter 8 verse 58 verse 6.
Nasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
She said the true fasting,
Fungua vifungo vya uovu,
kufungua vifungo vya uovu.
kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila hila.
Aha. Hebu soma English.
Inasema, Is not this the fast that I have chosen, to loose the bands of wickedness,
Aha. To loose the bands of wickedness,
to undo the heavy burdens,
to undo the heavy burdens,
and to let the oppressed go free,
and to let the oppressed go free.
free, and that we break every yoke.
Unasikia kazi ambayo Kristo alifanya ambayo tunaitwa kuifanya, na hii kazi unajua ndio inafunua tabia ya Mungu ni gani? Tunaposoma kitabu cha Christ of the Lesson, lakini kabla tukuje, tunapokuja katika Revelation 18 kuhusu the loud cry of the third angel's message, tunasoma kuna malaika akashuka kutoka mbinguni na dunia yote ikatangazwa na utukufu wake, akalia kwa sauti kubwa akasema, Babeli ifanya nini? Na kwa nini Babeli inaanguka? Imekuwa makao ya mashetani. So Babeli watu wamefungwa na mashetani. Babeli inatafuta kufuga watu, Babeli inafuga watu. Kwa hivyo wakati wa mwisho shetani atafuta kufanya nini? Kuwafuga watu akitumia system inaitwa Babylon. Naye Yesu anatafuta kufuga watu akitumia watumishi wake ambao wanakuwa anointed by the Holy Spirit, ambao tunaita the former and the latter. Kwa hivyo saa hii tumeitiwa kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Yesu for 3.5 years alifanya kazi ya kufungua mateka, kuweka mateka huru. Na sisi sasa Mungu anataka tuweze kuwa anointed by the Holy Spirit, the former and the latter rain, ili tuweze kuweka watu mateka huu ambao wametekwa na Babeli. Muelewe hiyo Babeli, na utakuja kuona Babeli hii Ufunuo 17, Babeli ya Ufunuo 17, Babeli ya Ufunuo 17 ambaye ni huyu mwanamke kahaba ambaye anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ambaye anamwendesha huyu mnyama mwekundu sana, ambaye huyu mwanamke ni nani? Ufunuo 17 mstari wa 18 anasema yule mwanamke uliyemuona ni yule mji mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi. So huyu mwanamke pia ni mji. Mwanamke katika unabii ni kanisa. Kwa hivyo kanisa kama hapa basi ni kanisa ambalo limeacha Yesu, ambalo liko na headquarter yake, na hii headquarter yake ni city, ambayo sasa hii city inaendesha wafalme wa ulimwengu. So this is Rome. Hii ni Vatican City headquarter, ambayo ni makao makuu ya kanisa la Katoliki dunia, ambayo sasa inatawala serikali za dunia. Huyu mnyama huyu ni serikali za dunia zikiwa zimeshikana chini ya utawala mmoja. Sasa ni vizuri watu waelewe kazi ambayo tumepewa na Mungu ni kazi ya kujaribu kunasua serikali kutoka katika utawala nani huyu. Tunawafundisha, tunapeleka ujumbe huu kwa watu ili kuweka watu huru kutoka na utumwa wa nani huyu. Msifikiri ni kazi rahisi. Unaona kama itawezekana bila kuwa anointed by the Holy Spirit kweli? Yesu, ukumbuke huyu anatafuta kushika dunia pamoja, shetani anatafuta kushika dunia pamoja, ulimwengu wote pamoja, na kuweka dunia yote mateka wake. Na kwa kweli ulimwengu wote tunaona umeshikana chini ya muunganiko wa One World Governance. Serikali za dunia unajua zimeshikana chini ya hiyo. Sasa hivi tunaona United Nations, kama ni Afrika kuna African Union, kitu ambacho Raila Odinga wa Kenya anatafuta. Ukija kwa ulimwengu wa dini, si dini zote zimeshikwa pamoja, zimekamatwa chini ya miavuli ya One World Religion. Na ndio Pope Francis akasema mwaka 2015 ya kwamba 20, last kama three last year akasema all religions are parties to go, meaning dini zote sasa zimekamatwa na shetani zikawekwa chini ya mwavuli wa One World Religion. Na sasa this one world religion inafanywa kuwa the savior.
Sasa kazi yetu ni kuokoa watu kutoka kwa dini, tuwaambie hizi dini sio the savior, lakini hizi dini zinatumia kuwapeleka jehanamu. Lazima watoke kwa hizi dini, lazima wajitenge na makanisa yaliyoanguka, wakuje kwa Kristo awaweke huru. Kwa hivyo hii sio kazi rahisi, inahitaji the anointing of the Holy Spirit. Na mkumbuke shetani anatafuta kutumia njia tatu za kukamata ulimwengu. Babeli inatumia three, kuna inaitwa the three unclean spirit. The first spirit inaitwa the dragon spirit. Ukisoma Revelation chapter 16 verse 13. The second spirit inaitwa the spirit ya pili inaitwa the beast, the mouth from the mouth of the beast. Ya kwanza inatoka from the mouth of the dragon, ya pili from the mouth of the beast, ya tatu inatoka from the false prophet. Dragon power, ni vizuri msikie hii na muelewe hii. Dragon power ni zile systems ambazo zinakana Mungu wa mbinguni. Kwa mfano, mnajua kuna system za government zinakana Mungu wa mbinguni, kama ile wanaita communism. Si communism inakana Mungu wa mbinguni kabisa? Si communism manifesto sinakana Mungu wa mbinguni, sinakana Bible. Si hata kwa mfano China tunasikia wanachoma Bible. Si mnaona sasa, si hiyo nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Farao, ambayo Farao alisema who is God ya kwa, na Mungu ni nani niweze kufanya nini? Hiyo spirit inaongoza serikali za dunia. Hapa utapata zile system kama vile Illuminati na Masonic ambazo zina control dunia. Ama hamjui serikali za dunia zote ziko chini ya mamlaka ya vyama vya kisiri Illuminati na Masonic. Serikali za dunia ziko chini ya mamlaka ya Illuminati. Wamekamatwa, nani atawatoa huko? Isipokuwa hata Mungu ahubiri ukweli wa sasa. Pia upapa ambaye the beast kupitia kwa Jesuit una control serikali za dunia. Saa hii tunahitajika kuombea serikali za dunia sana na kuhubiri ukweli wa wakati huu kabisa, ili serikali za dunia ambazo zimetekwa na upapa kupitia kwa Jesuits ziweze kunasuri, wasikie ujumbe wa kufanya nini, kunasuriwa kule, watoke, waache kufanya nini, waache hiyo gari, wakuje kwa Kristo ili Kristo afanye nini, aweke huru. Tumepewa ujumbe wa maana sana sisi. Ujumbe huu ni kama ule ambao ulipewa Reformers. Unajua Reformers akina Martin Luther walipohubiri true Protestantism wakati wao, si mnajua kuna serikali zilinasuriwa kutoka utawala papa. Kwa mfano Germany, the princes of Germany walinasuriwa kutoka utawala papa. Kwa hivyo mataifa mengine ya Ulaya wakaacha kuwa chini ya mateka ya papa, kwa sababu upapa ulikuwa unateka hata serikali za dunia. So sisi tumepewa ujumbe ambao we need to be anointed by the Holy Spirit ili tuweze kuhubiri watu waweze kufanya nini? Wajinasue, wanasuriwe katika utawala huu. Pia tunaona Uprotestanti badia unateka watu. Uprotestanti wa badia umeshika watu. Wakristo wengi saa hii wametekwa na makanisa ya Kiprotestanti ya badia, na tunaona pia wahubiri wengi wa Kiprotestanti vile wanatumia nguvu za ushirikina kunasa watu pale katika makanisa yao kupitia kwa miujiza hiyo. Saa hii si watu wengi wanaenda kununua mafuta ya upako, na yale mafuta ya upako unajua yanatolewa kule chini ya giza, chini ya kule kwa washirikina, wachawi na kule chini ya bahari. Kwa tuelewa kwamba tuna kibarua kigumu sana, tunahitaji kuwa anointed ili tuweze kupata nguvu ya kutangaza dhambi za Baba ya ili dunia iweze kuwekwa huru. Lakini sasa itawezekanaje tuwe anointed? Mwanzo lazima tumuone Yesu vizuri, tumuone Yesu alivyo, tumuone Jesus as he is, tumuone Jesus as he is na kumu trust. Hebu soma kitabu cha Tusome kitabu cha Revelation chapter 1 verse 8. Lazima tumuone Jesus as he is.
Ufunuo 1:8.
Na 22 verse za 12.
Inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi.
Soma Revelation 22 verse 12 na 13.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
13.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Kwa hivyo hapa ili tuweze kuwa anointed lazima tumuone Christ as the first and the last. Hii inamaanishaje? Tumuone Kristo inamaanishaje kama aliyeko, aliyekuweko na atakayekuweko? Hiyo ni jina gani? Tunakumbusha kitu gani hiyo? I am. I am. Tumuone Yesu as the I am. I am means what? Self existed. Self inasema I am means self existent one. Tumuone Yesu hivi aje? Unajua tukimwona Yesu hivyo hofu itaondoka. He was, he is and he will be. Hiyo itatupea strength ya kwamba tukienda sasa, kabla Musa kuondoa Israeli kutoka Misri, Yesu alikuja kwake akajitambulisha aje? Exodus chapter 3 verse 14. Musa alimuuliza, nikienda Misri niwaambie ni nani? Jina lako ni gani? Ni jina gani aliweza kujitambulisha nalo?
I am who I am.
I am that I am. I am that I am. Sasa hiyo ikapea Musa ujasiri kwenda kuface nani? Farao. Farao na kuambia Waisraeli, kuambia Farao, let my people do what? Go. Kitabu cha Exodus chapter 5 verse 1 inasemaje? Na utoa muone muhimu wa kumuona Yesu.
Inasema Exodus 5:1.
Yeah.
Inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende
Yeah. Yeah. Wapo watu wangu ruhusa waende, let my people go,
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
ili kunifanyia sikukuu jangwani. Na hii sikukuu inahusiana na Sabato kipi? Mkumbuka Israeli wakiwa Misri hawangetunza Sabato. Kumbuka alikuwa anapewa kazi kubwa, muda mchache, na hakukuwa na malipo. Kwa hivyo walikuwa wanafanyizwa kazi za zisizo na malipo. Saa hizi Babeli inachukua watu mateka. Ukisoma Revelation 13 verse 10 inasemaje? Achukua mateka akapelekwa mateka, akizungumzia kuhusu mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ni utawala papa. Revelation 13 verse 1 to 10 inasemaje? Verse 10, Revelation 13:10.
Verse 10 inasema
Akizungumzia kuhusu mnyama ambaye ni papa.
Inasema mtu akichukua mateka
Mtu akichukua mateka
atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
atachukuliwa mateka. Hebu soma English.
He that leadeth into captivity
Anaelezea huyu kwamba huyu alikuwa analead watu into captivity. Kwa hivyo huyu hata saa hii huyu analead dunia into captivity.
Captivity shall go into captivity.
Captivity. Kwa hiyo tuelewe hivyo, huyu kusudi kubwa la huyu ni kuleta watu kuwa captive, ni kunyang'anya watu freedoms. Ndani ya Babeli aliona nini? Ukisoma Revelation chapter 18 aliona slavery. Revelation 18, Revelation 18, ndani ya Babeli akaona biashara ya slaves, slavery.
18 verse 13 ikimalizia,
Nasema hivi 18:13 na 11
akaona biashara zote mpaka biashara ya utumwa. 18:13.
Inasema, na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni
Ehe. Iriki. Mafuta ya mizeituni
na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
na unga mzuri. Aha. And slaves and souls of men. Ya Kiswahili inasema na miili.
Inasema na miili na roho za wanadamu.
Ya Kiingereza inasema and slaves and souls of men. Kwa hivyo tuelewe hiyo. Tunaitwa, tunapewa kazi ya kutangazia watu kufunguliwa kwa, na hii hatuwezani nayo. Mimi narudia kusema bila Roho Mtakatifu hatuwezani nayo. We need to be anointed so that we may do this work. In the beginning, mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo. Sasa kwa hivyo tumuone Yesu as the I am. Yeye ni shujaa. Si aliwatoa Israeli kutoka Egypt, utumwa wa Farao. Na wakati Farao alikataa, Misri ikapigwa na mapigo ngapi? 10. Kwa hivyo yule ambaye ametutuma ni yule ambaye ni shujaa, hajaishinda vita hata moja. Kwa hivyo tumuone yeye kama mshindi, tumuone hivyo na hatutaogopa. Kitu kingine, soma hiyo kitabu cha Psalm, hiyo Hebrews chapter 8 verse 10 to 12, 9 to 12.
9 to 12
Tumuone.
inasema, halitakuwa kama agano lile.
Sorry, Hebrews chapter 1 verse 8 to 12.
1:8-12 inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako.
Tumuone kama muumbaji ambaye aliweka misingi ya ulimwengu hapo mwanzo.
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote
Tumuone vile atadumu milele hata baada ya dunia kuchakaa. Si tuanza kuona dunia imechakaa. Mnaona dunia hii ni kama kichaka. Sasa hii dunia hii ni kama jangwa. Hii dunia ni Kiingereza kusema.
inasema, they shall perish, but thou remainest.
Sasa tukiwa na hiyo ya kwamba tunapoona dunia yetu ikiperishi, ni kitu gani kinachotupea tumaini wakati dunia tunaona ikifanya nini, ikichakaa?
They
Ni kujua kwamba kuna yule ambaye anadumu milele. Yeye ndiye aliumba, na kwa sababu ya dhambi dunia inafanya nini? Inachakaa na itakuja kuendelea, lakini yeye ni yule yule, ni yule yule. Unajua hii inatupea tumaini ya kwamba tumaini yetu lisiwe sasa kwa dunia hii. Mkumbuke hii dunia ni kama jangwa, ni kama jangwa. Ukisoma Ufunuo 17 mstari wa 3, Yohana akachukua na Roho mpaka jangwani, akaona nani? Huyu mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana. Hiyo jangwani inaweza kuwa na maana nyingi, lakini maana moja yake ni kwamba ni katika ulimwengu wa kipindi cha mwisho ambapo dunia itakuwa kama jangwa. Na kwani dunia inakuwa kama jangwa wakati wa mwisho? Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka duniani polepole. Roho Mtakatifu anapoondoka duniani ni kupitia kwa Roho Mtakatifu, ni Mungu kupitia kwa mwana wake na Roho, dunia inakuwa preserved na dunia inakuwa fruitful. So wakati Roho Mtakatifu anaondolewa, dunia inaacha kuwa fruitful na majangwa yanaongezeka.
So jangwa katika Bible ni number one, ni vile dunia ilivyo kwa sababu ya Roho Mtakatifu kodo. Lakini sasa sehemu kubwa ya dunia si ni jangwa. Sehemu kubwa ya dunia sasa ni jangwa. Hata Kenya, sehemu kubwa ya Kenya ni jangwa. Lakini ni tumaini gani tunaweza pata pale? Kitabu cha Isaya chapter 40. Hebu sikia hii fungu ni maana sana. Mafungu haya ya Bible, hata kama dunia hii ni jangwa, unaweza lima ikose kukupea mazao, kuna tumaini. Mafungu haya ni ya maana sana. Isaya chapter 48 verse 43 verse 18 na 19. Mafungu haya ni ya maana sana.
18 inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Unasikia Mungu anasema kwamba anaweza fanya mito ya maji nyikani. So tukielewa Mungu ni muumbaji, basi ikiwa aliumba dunia from nothing, itakuwa kitu gumu sana kutengeneza maji. Hakuna mahali hakuna maji. Si anaweza kutengenezea maji mahali hakuna maji? Si anaweza kutupea chakula tukiwa jangwani hapa duniani? Mkumbuke hii dunia ni kama jangwa, ni kama vile Waisraeli walipotoka Misri wakapitishwa jangwani, si maji alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka kwa mwamba ambaye alikuwa anawaongoza. Hiyo ni kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Wote wakanywa katika ile mwamba ambao ni Kristo. Si basi mnaona Mungu, basi hii ni tumaini kubwa sana hata dunia ikielewa hii. Tunapoona masuala ya dunia kukauka, kwa watu wa Mungu hiyo itatupia tumaini ya kwamba Mungu wako, Yesu wako ambaye alitengeneza dunia, Yesu wako ambaye ndani yake kunaweza toka maji ya kukunywa, hata chakula kinaweza patikana. Kwa watu wa Mungu hawaogopi hata kama ni Januari, hata kama ni dunia inaogopa sana Januari. Sasa hivi dunia inatishwa na kitu gani? Wanahitaji dunia ni kitu gani kinatisha dunia mzima? Vita, hiyo ni moja ambayo inahusiana na inasema kama hii inaitwa climate what change. Mnajua kwa nini dunia inakuwa kama jangwa? Sikiza, na ni vizuri sana msomee watu kule nje. Pope Francis alisemaje? Pope Francis alisema kwamba kile kinachangia dunia kuwa kama jangwa, ongezeko la joto, akasema ni kwa sababu ya kutoa hewa inaitwa hewa ambazo zinaharibu kama vile carbon emission. Ingine akasema ni carbon dioxide, hata ingine akasema ni methane. Carbon emission akasema ni inatokana na kuchomwa kwa fossil fuels. Fossil fuel ni yale mafuta yanatoka huku chini kama vile petroleum, petrol, diesel na whatever na hizo zote. Sasa mnafikiria kwa nini saa hii dunia imeanza kuleta magari ambayo ni electric cars? Ni kwa sababu ya mafundisho ya Pope Francis ya kwamba mafuta fossil fuel inachangia climate change. Kitu kingine alisema kinachangia climate change, akasema ni carbon dioxide ambayo tunatoa. Carbon dioxide inatolewa na wanyama na wanadamu wanapopumua hii. Sasa unafikiria ni kitu gani kitakuja kufanyikia kwa watu? Mpango wa kudepopulate wa kwa sababu kama nyinyi mnapumua hewa ya carbon dioxide ambayo inaenda kuongezea joto duniani, si basi solution ni gani? Si basi tupunguze watu. Ingine akasema ni methane. Methane ile inatolewa na mifugo akifanya nini? Kama ng'ombe akinyaba. Sasa unafikiri kama dunia ikiamini hivyo, dunia itafanyaje?
Mifugo itakuwa.
Mifugo itaanza kuwa vaccinated, iache kunya.
Na hiyo ni ajenda ya hata Kenya, si nani alileta hiyo Kenya? Bill Gates. Unaona sasa, si basi mnaona kwa sababu ya dunia kutokuelewa ni kitu gani kinasababishaga dunia kuwa wilderness, basi watakubali madanganyo ya Antichrist. Na Antichrist lengo kuu yake ni gani? Mnajua kazi ya Antichrist ni gani nyinyi? Si Antichrist anakuja kama savior through Christ. Through Christ ana save from what?
False
Through Christ ana save what from?
Sin.
From sin. And what is sin?
Transgression of the law of God.
Basi unafikiri Antichrist atakuja tu hivi hivi? Atakuja kama counterfeit Christ ambaye atakuja pia kuokoa, lakini sio saving from sin. Atakuja kama savior, lakini not savior from sin. Atakuja kama savior, but savior from something. So savior Antichrist, shetani akitumia mawakala zake Vatican na mawakala wengine wanakuja kama savior from destruction. Wanataka kuokoa dunia kutokana na uharibifu. Wanakuja kuokoa dunia from poverty. Je, Yesu alikuja kutuokoa from poverty?
Kutoka kwa dhambi.
Vatican, United Nations, America, lengo kuu yao ni gani? Vision 2030 lengo kuu yake ni gani?
Kumaliza poverty.
Eradication of poverty na kuokoa dunia from climate change. Msikose kuelewa hii agenda ya Vatican. Wanakuja kama savior, United Nations wanakuja kama savior, lakini not save from sin, ni saving from problem, difficulties, saving the world from climate change. Lakini ni kitu gani kinaleta dunia kuwa kama wilderness? Soma kitabu cha Psalms ninapoenda nikimalizia 107 verse 33 na 34.
Inasema Zaburi
107.
33 na 34. Amegeuza mito ikawa jangwa na chemichemi za maji zikawa nchi ya kiu. Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi.
Sasa hiyo sana sana ndio nataka rudia ina nguvu.
Inasema nchi ya matunda mengi
Nchi ya matunda mengi
ikawa uwanda wa chumvi
ikawa uwanda wa chumvi
kwa sababu ya ubaya wao walioikaa.
Kwa sababu za Kiingereza kinasema because of the
A fruitful land into barrenness
a fruitful land into barrenness
for the wickedness of them that dwell therein.
For what? The wickedness of them that dwell there. Ni kitu gani kinafanya dunia kuwa barren, kuwa wilderness, kuwa desert?
Ubaya wa walioikaa.
Wickedness. Sasa huyu mwanamke anaitwaje? Mystery Babylon, the mother of harlots and abomination. Unaona sasa huyu anaitwa the mother of abominations, wickedness. Huyu mwanamke anaitwa wickedness ukisoma kitabu cha Zakaria. Kwa hivyo ni policy za huyu zinafanya dunia kuwa wickedness, lakini sasa anakuja kuambia watu ya kwamba kile kinafanya dunia kuwa wicked ni kwa sababu ya watu wanakosa kufanya nini? Wanatoa hewa. Na pia akasema kwamba ni kwa sababu dunia haipumziki Jumapili. Kwa hivyo watu wa Mungu wasipohubiri ujumbe huu, dunia ielewe. Dunia kama itapotea, kumbuka dunia sasa inabebwa na gari ya wapi? Ya Rome, the train of Rome. Imebeba serikali ya dunia, imewabeba wa scientists. Nimesikia leo, nimesikia news ya kwamba kuna hii kuongelea mambo ya GMOs Kenya. Unajua koti Kenya ilipitisha GMO zikubaliwe Kenya. Sasa tusipokuwa na sisi, Mungu anataka tuwe watu ambao tuko na hekima ya mambo yote. Mnafikiri kufunua mnyama na hesabu ya mnyama ni itahitaji nini? Wisdom and understanding. Ufunuo 13:18 nasema kwamba here is wisdom, let him that understanding.
Count the number of the bee. So kuna mambo inahitajika Roho wa Mungu, the wisdom of the Holy Spirit, ili watu wa Mungu waweze kufunga mambo haya. Kwa hivyo tumepewa kibarua na kibarua, lakini tukimtazama Mungu, tukimtazama Yesu ya kwamba he is there, he was, he is and he will be there for us, hatutaogopa sana, hatutaogopa sana. Ninapomalizia kuhusu niseme this anointing, je, Kristo alikuwa anointed two once? Tumesikia eternity ilifanyika alipokuja duniani akachukua binadamu ikafanyika tena pale Jordan, si ndio? Yeah, what about daily? Alikuwa anabatizwa kila siku, eh? Yeah, Mwagi muka hii ni ya maana sana. Isaiah chapter 50 verse 4. Alikuwa anointed day daily, anasemaje?
Isaya
50 verse 4.
inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao
Unasikia wafundishao ama wafundishao? Aha.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi,
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Hebu soma Kiingereza.
Inasema, the Lord God has given me the tongue of the learned.
The tongue of the learned, the tongue of the learned, the tongue of the learned. Hiyo tunaweza tafsiriaje Kiswahili sanifu? Mwanafunzi yule. The tongue of the learned.
Usemi wa wasomi.
Usemi wa wasomi ama wanaofundishwa. Kiswahili kinasema
Kiswahili kinasema wafundishwao,
learned ni akina nani?
wasomi.
Ya, ni wasomi. Kumaanisha kwamba Mungu anataka kutupea wisdom, anataka kutuanoint with wisdom, na ni daily. Unaamsha asubuhi baada ya asubuhi. Kitabu cha COL 139.1, COL 139.1 nasemaje hapo katikati? 139.1 hapo katikati hapo anasema he came forth morning by morning. Si, yeah.
He came forth, inasema from hours spent with God,
Alitokea kutoka katika masaa aliyokaa na Mungu,
he came forth morning by morning
alitokea asubuhi baada ya asubuhi
to bring the light of heaven to men.
kuleta nuru ya mbinguni kwa wanadamu.
Daily, he received a fresh baptism of the Holy Spirit.
Kila siku unasikia, kila siku akapokea fresh baptism of the Holy Spirit.
Baptism. The Holy Spirit.
Ehe, imemaliza.
In the early hours of the new day,
Unasikia vile nimewambia mwanzo, hata kama ni asubuhi, early hours of the new day, asubuhi mapema,
the Lord awakened him from his slumbers,
Bwana akamamsha kutoka katika usingizi.
and his soul and his lips were anointed with grace.
Unasikia his souls and his lips were anointed with the Holy Spirit, with grace,
With grace that he might impart to others.
ili aweze kupea wengine. Hiyo ina maoneshaje? Maombi sana, lazima tuombe sana sana. Mungu asaidie atuamshe katika na mchunga huyu mtoto anaweza kuoga hiyo. Lazima tuwe tuna Bwana anatuamsha. Mimi siku hizi hata nikijaribu kulala aje, Saa ingine nao nikiwa saa ingine nao saa 5 sikisema sasa mimi hata siwezi kuweka simu nini, sitasema siwezi kuweka. Nataka niwe mpaka saa 12. Sababu labda jana nakuwa nimelala nimechoka, lakini sasa napata saa 10 na mwisho. Nilikuwa nimepanga nilale kabisa, lakini naamushwa. Na imekuwa sasa, imekuwa ni kama mtindo. Ikifika saa 9 na kitu naamuka, lakini nafurahia tu sababu Mungu ananiamsha na ananisaidia kuomba. Kwa hivyo naona hiyo inasaidia sana. Vitu zingine, nguvu ingine lazima upokee kila siku.
Kila siku.
Na sisi pia hivyo hivyo, tukienda tukimalizia, soma kitabu cha AA 50.2 kwetu sasa, AA 50.2.
Inasema, since this is the means by which we are to receive power,
Yani anaeleza kuhusu kupokea Roho ili tupate nguvu.
why do we not hunger and thirst for the gift of the Spirit?
Kwa nini hatu na njaa na tuone kiu tupate Roho Mtakatifu?
Why do we not talk of it,
Kwa nini hatuzungumzii kuhusu kubatizwa na Roho Mtakatifu?
pray for it,
Kwa nini hatuombei kubatizwa na Roho Mtakatifu?
and preach concerning it?
Kwa nini hatuhubiriani kuhusiana na kupokea Roho Mtakatifu?
The Lord is more willing to give the Holy Spirit to those who serve Him
Ati Bwana ako tayari sana kupeana Roho wake Mtakatifu kwa wale ambao wanamtumikia
than parents are to give good gifts to their children.
kuliko vile wazazi wanapeana zawadi nzuri kwa watoto wao. Nataka niulize wazazi ambao mko hapa, mnangojea mtoto wenu awaitishe chakula ama mnajua sasa amepata njaa ndio anahitajika kukula? Nani ako na mtoto mdogo hapa? Unangojea mtoto aliye mpaka ndio umnyonyesha ama ni wakati inafika sasa mtoto anahitajika kunyonya? Wamama huwa mnafanyaje? Ha? Unamnyonyesha, unajua sasa huyu anahitajika kufanya nini? Na nilisikia kisa kingine, sijui kama ni cha ukweli, nikasikia mama wala mama akiwa hapa, mtoto wake akilia akiwa nyumbani, ati kuna kitu anahisi. Ni ukweli wa mama? Huwa mna ya unaona sasa mama kwa mtoto kuna ile inamconnect na mtoto yake kwamba hata mtoto akiwa na hali fulani, mama anafanya nini?
Eh, ni ukweli.
Anaanza anapata hisia. Si basi mnaona upendo huu wa mtoto mama kwa mtoto wake ni wa juu sana. Hangojei mtoto wake amwambie ako na njaa, anampea, anajua huyu sasa anahitajika kufanya nini. Hangojei mtoto wake aniambie saa kuna baridi nivishe nguo. Yeye anajua hiyo mtoto hata kabla amwambie anajua anafanya nini, anahitaji. Sasa unajua sana sana ni hiyo kazi inapewa wamama ndio wanakuwa na hiyo connection na watoto wao. Sasa baba anajua kwamba familia yake inahitaji pesa. Baba si ndiye provider, anajua mama anahitaji pesa anunue watoto wake. Hata baba wanakuwa na hiyo, ndio hata baba inatumia mfano wa baba. Yaani kwa kifupi, a good husband ni yule ambaye anaprovidea familia yake hata kabla familia yake inamuitisha mahitaji, anaona familia hii sasa inahitaji hii na hii na hii, ana provide. Na sasa hiyo ya kibinadamu, na unafikiria sasa naye Mungu ni kitu, unaona vile Mungu ako more than willing to give us his Holy Spirit. Kwa Mungu wa Biblia asaidie sana. Kwa hivyo tukipata Roho, if we are anointed, basi lazima tuimpart ili tuweze kuzidi kupokea. Na hiyo namalizia nayo.
Malizia hapo.
Ehe.
For the daily baptism of the Spirit,
Kwa kubatizwa na Roho Mtakatifu kila siku,
every worker should offer his petition to God.
kila mtendakazi aombe Mungu, aombe Mungu. Kila mtendakazi aombe Mungu. Kwa hivyo daily baptism of the Holy Spirit. So anointing should be daily, especially in the morning.
Morning.
Morning. Haya, Basi lazima tukipokea tu impart, na hii ndio namalizia nikimalizia Proverbs chapter 11 verse 24. Masaa imebaki na ngapi? Nimemaliza hii saa. Lisaa limeisha. Sawa, basi ile Proverbs chapter 11 verse 24 na 25.
Nasema 11:24. Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji.
Kwa hivyo uwe tayari kuimpart. Ukipokea uwe tayari kufanya nini? Kushare with others. Saa hiyo ndio itazidi na kuongezewa zaidi. Na pia ni vizuri kufanya vows na Mungu, ufanye vows na Mungu. Mungu akupee ili upeane na Mungu atakupea. Ya, Mungu asaidie sana. Basi wacha tumalize hapo sababu ya muda. Tunakushukuru Baba sababu ya upendo wako wa ajabu na kutaka kwako, ambapo Baba unataka sana, unapenda sana kumwagia watoto wako roho wako kuliko hata vile wazazi wetu wanatupea zawadi nzuri. Baba, tunaomba katika hii sabato ya kwanza ya mwaka huu, kulingana na kalenda ya hapa duniani, uweze kutubatiza upya na Roho wako Mtakatifu, tuweze kupata nguvu, tuweze kupata uwezo, tuweze kupata hekima, tupate maarifa, tupate ujasiri, tuweze kupata roho wa unabii, tuweze kuelewa unabii wa siku za mwisho, ili Baba tuweze kufunulia watu kile kinakuja duniani. Tusaidie, tupe roho wa kufunua, kuelewa mnyama na sanamu, alama, hesabu, roho wa kuelewa Babeli vizuri, ili Baba tuweze kuifunua. Tuonyeshe mipango yote shetani ambayo shetani anafanya, ili Baba tuweze kuifunua. Pia tunaomba utufunue mipango yako ambayo uko nayo na sisi wanadamu, ambayo ni mpango ya kutuokoa na kutupea roho wako, ili tuweze kushinda mnyama na sanamu yake na alama, na tuweze kwenda mbinguni tukaketi katika pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi, chako cha enzi. Uwe nasi, tusamehe Baba, tungependa kumtazama Yesu vizuri, tusaidie tumuone Yesu vizuri kama yule ambaye aliyeko, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako. Tumuone Yesu kama yule ambaye ako, ili Baba tuweze kupata ujasiri kama vile Musa alipata ujasiri kukutana na Farao na akawatoa Israeli kutoka Misri. Nasi pia tupe nguvu ili Baba tuweze kuita watoto wako walio katika Babeli, tupeleke ujumbe huu kwa wakubwa wa ulimwengu, ili wakubwa wa dunia waweze kupata nafasi ya kujitenga na Babeli. Wanadamu wote waweze, wale ambao watakubali waweze kuokolewa. Tupe nguvu mwaka ukianza, tunaomba utupe ujasiri. Saidia, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.